Uhali gani tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media. Nitumie fursa hii kukaribisha wewe katika kipindi cha tafakuri ya maneno ya Mungu kupitia Kesha la Asubuhi. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya tarehe 29 ya mwezi wa 6. Nikukaribishe kwenye somo ambalo linasema huzunikeni mkiwa na matumaini. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 13. Maandiko ya Mungu yanasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Kwa wale walioumizwa, ningependa kusema, jipe moyo mkuu katika tumaini la asubuhi ya ufufuo. Maji ambayo umekuwa ukinywa ni machungu kama maji ya Mara kwa watoto wa Israeli jangwani, lakini Yesu anaweza kuyafanya matamu sana kwa pendo lake. Mungu ametoa zero kwa kila jeraha. Ipo zero katika Gileadi, yupo tabibu huko. Je, sasa hautasoma kwa bidii maandiko? Mtafute Bwana ili upate hekima katika kila jambo linalojitokeza, katika kila jaribu. Omba Yesu akuonyeshe njia ya kutoka kwenye shida zako, kisha macho yako yatafunguliwa kuona tiba na kutumia katika shida yako ahadi za uponyaji ambazo zimeandikwa katika neno lake. Kwa njia hii adui hatapata nafasi ya kukupeleka katika huzuni, lakini badala yake utakuwa na imani, tumaini na ujasiri katika Bwana. Roho Mtakatifu atakupa utambuzi wa vazi ili uweze kuona na kutumia kila baraka ambayo itafanya kazi kama kiuasimu cha huzuni, kama tawi la uponyaji kwa kila mnyo mchungu unaowekwa kwenye midomo yako. Kila mnyo mchungu utachanganywa na upendo wa Yesu, na mahali pa kulalamika kwa uchungu utatambua kwamba upendo na neema ya Yesu vimechanganywa na huzuni ambayo taratibu imegeuzwa kuwa takatifu, furaha iliyotakaswa. Wakati Henry White, mtoto wetu mkubwa wa kiume, alipokuwa anakufa alisema, kitanda cha maumivu ni mahali pa thamani tunapokuwa na kuwepo kwake Yesu. Tunapohitajika kunywa maji machungu hugeuka kutoka uchungu na kuwa ya thamani na yenye kung'aa. Katika jaribu, neema inaweza kumpa nafasi binadamu uhakikisho. Na utaposimama katika kitanda cha kifo na kuona jinsi Mkristo anavyoweza kuvumilia mateso na kupitia bonde la kifo, tunapata nguvu na hatuwezi kushindwa wala kuvunjika moyo katika kuwaongoza watu wa Yesu. Na kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi asubuhi hii ya leo. Nikutakie usikivu mzuri. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E.